Ya leo umetupatia siku nyingine njema ambayo imejawa na ufalme na utawala wako. Bwana, mahali hapa tuhitaji kushiriki mkate ambao neno lako Mungu wetu, enenda pamoja nasi, sema na mioyo yetu. Roho Mtakatifu Mungu, ongea nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kwanza nikukumbushe kwamba ibada ya kwanza huwa ni ibada ya Bible study. Ya Bible study. But for today Mungu aliweka ndani ya moyo wangu kwamba niongee, nikufundishe kitu ama tuongee neno lake. Then tutapeana nafasi ya maswali kama kuna swali la lolote, tutapeana nafasi. So just be ready for any question, but for now nataka kwanza tusome neno la Mungu, so itakuwa a bit different na kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Nataka ufungue nami katika kitabu cha Luke, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6. Tutasoma tu mistari miwili hapo. Leo tutasoma mistari mingi, ndio maana ningetamani ningekuwa na Biblia huenda na Biblia na kitabu, kwa sababu tutasoma mistari mingi lakini hatutaongea sana kwa undani. But mistari nitaisoma mistari kadha wa kadha, itakuwa mingi kidogo. Luke chapter 6 verse 27 to 28. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi. Okay, ujumbe wetu ni matendo ni mbegu inayovunwa. Matendo ni mbegu inayovunwa. Ujumbe wetu ni matendo ni mbegu inayovunwa. Mara nyingi tunapozungumza kuhusu neema, na saa zingine tunasema kwamba tunapozungumza tukisema ya kwamba si kwa matendo bali ni kwa neema. Kuna watu ambao wana misunderstand. Sometimes tunapata wale watu ambao wako chini ya neema ama wapendwa na kanisa la neema. Tunapoongea kuhusu si matendo bali ni kwa neema, tunakosa. Sometimes watu wanaweza ku misunderstand. So unapata kwamba tunaishi tu bila kuelewa. Maandiko yanasema 27 of Luke chapter 6 inasema, but I say to you who hear, love your enemies, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who spitefully use you. Nimetangulia kwa kusema kwamba saa zingine tunakosea, tunakosa kuelewa tunaposema si kwa matendo bali ni kwa neema. Wapendwa wa neema saa zingine pia wanakimbia, wanatoka katika misingi muhimu. Tunasahau kwamba pia matendo tunayoyatenda yana sehemu ambayo yanatimiza katika maisha yetu. Matendo yetu yanatimiza pia sehemu fulani na yana kazi katika maisha ya muumini ama Mkristo. Kwanza hapa tumeona Kristo amezungumza akawaambia wanafunzi wake, love your enemies. Love your enemies. As a believer, challenges ziko. People may turn to be your enemies. Some people may turn to be your enemies, wale ambao wanakuonea vibaya ama kwa sababu mbalimbali. You may find yourself uko na enemies, wale ambao wapendi unachokifanya.
Kristo anatuhimiza kwamba we should love them. You love them. You return when people hate you. When people hate you, you should return by loving them, by praying for them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. That means matendo haya yanafanya kazi pia kwa yeyote ambaye anamwamini Kristo. Nazungumza polepole kwa sababu sitaki, I don't want to preach. Nataka kuongea tu. Nasikia niongee tu. So nataka unipate vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kando na kuwa kwamba wewe ni wa neema na umeokolewa, pia matendo yanafanya kazi katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba you love those who hate you. You love those who are fighting against you. Your enemies. You love them. You do good to those who are doing evil, who are wronging, who are doing wrong against you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatenda matendo mengine. Kwa nini Yesu akaongea hii? Pray for them. You pray for them. Watu wanakutendea mabaya, wanakuongelesha mabaya, but you just need to pray for them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. You just pray for them. Na itawezekana aje? Inakuwa aje? How does that work? Mtu anakutendea mabaya, mtu anakuchukia, lakini kwamba ni lazima umuombee, lazima umpende, lazima umtendee mema. Love them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Matendo yale yanatoka nje mabaya, wewe urejeshe na matendo mazuri. Why and how? How can that work? Itakuwa aje? What about me? Does God hate you? Ama Mungu anakuchukulia aje? Kwa nini anakuona aje wewe? Wewe urudishe mazuri kwa yule anayekutendea mabaya. How can you do that? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa aje? Niwatendee mazuri wanaonitendea mabaya, niwaombee mazuri wanaoniombea mabaya, wanaonichukia, wasiotaka kuona nikiendelea, wasiotaka kuona nikifanikiwa. Niwatakie mazuri, niwaombee na niwapende wale wanaotaka kuona nikiangamia, wanaongojea kuona nikiangamia, niwaombee. Wananingojea chini, niwaombee mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazungumza hii kwa sababu alitaka kwamba wewe kama muumini wa Kristo, wewe ni mbegu ya Mungu. Matendo yako yote unayoyatenda ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utakapotenda mabaya, utakuwa umepanda mabaya. Katika maisha haya unapoishi, lazima ujue kwamba kama Mkristo lazima tujue kwamba matendo yetu ni mbegu. Unapoishi jua kwamba Mungu hakuumba chochote pasina mbegu na mavuno. Chochote unachokiona kina mbegu na kina mavuno yake. Chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukitamka ni kitu gani? Dunia yenyewe inazaa, ina mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ina mavuno yake. Wewe mwanadamu ambaye umeumbwa katika dunia hii, wewe una mbegu, si una mbegu? Ndio maana tuko hapa wengi, kwa sababu mwanadamu alikuwa na mbegu, mwanadamu ana mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna chochote ambacho Mungu alikiumba kina exist ambacho hakina mbegu. Matendo yako yana mbegu. Maneno ya kinywa chako yana mbegu. Reaction zako katika maisha yana mbegu, zina mbegu. Chochote unachokitenda jua kwamba kina mbegu. Mapato yako yana mbegu. Mawazo yako yana mbegu, na vyote hivyo vina mavuno yake. You cannot do anything and just and go like that. Hakuna chochote kinachotoka kwako, chochote ambacho kina exist kina mbegu yake na kina mavuno yake. So we need to be very careful for anything we do, with anything you are doing. You need to be very sensitive and careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. As a believer, ukitembea huko nje, you need to be very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujatenda chochote, kabla hujawaza chochote, kwa sababu unapowaza mauti, Bwana asifiwe. Unapowaza tu kwa mawazo yako mauti, unapowaza tu kufa, ukiwaza kufa, umepanda mbegu ya kufa kwa mawazo yako. Kwa kweli utakufa kwa sababu ulipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapowaza hiyo itageuka na itakuwa imani na utaamini kufa na utakufa, because it is a seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotamuka neno lolote unalolitamka, it is a seed. Ukilaani mtu, hiyo ni mbegu. Ukilaani watu, unapolaani wanapokutendea mabaya, it is a seed. Utakuwa umepanda mbegu ya laana, na ile mbegu ndio italaani, itaenda ilaani na imee, na kwa sababu itaenda ilaani, na itakapolaani laani mtu yule itamea, na itakapomea tarajia mavuno yake, tarajia mavuno yake, maana ni wewe ulipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting that? Unapolaani mtu, unapoua mtu, it is a seed umepanda, itaanguka chini mahali ilikoanguka, itamea, na hiyo mbegu itarajie tena, utaivuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, akaambia Peter wakati alitaka alimkata yule askari sikio, akamwambia no, weka upanga chini, maana akatae katika upanga atakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Yesu akamwambia no, don't do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokifanya kinapoenda, kinapotoka, kitarejea tena, kitarejea tena. Maneno unayoyatoa kwa kinywa chako yatarejea tena. Mawazo unayoyawaza yatarejea kurejea tena. Ukiwazia mtu mabaya, tarajia kupata tena mavuno ya yale mabaya. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akawazuilia hawa, akawaambia wapendeni maadui zenu, msiwatendee mabaya, msiwachukie, waombeeni. Bwana Yesu asifiwe. Verse, the same same book, tusome verse 38 kwa haraka haraka, verse 38. May God help me, nataka kumaliza hii haraka haraka. Verse 38. Kwa hivyo natamani ungekuwa unaandika na kusoma tu na mimi haraka haraka, kwa sababu nitapitia haraka na ni mstari mingi kidogo. Verse 38 nasema, give and it will be given to you. Give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over will be put into your bosom. For with, sikia hapo unaweza kuunderline, for with the same measure that you use, it will be measured back to you. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoquote hapa mara mingi tunaquotingi give na tunaquote tu kwa sababu ya kutoa matoleo. Yes, it's good, but it is not just about giving. Hapa kuna another revelation kwamba give and it shall be given back to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hii ni kumaanisha kwamba kila unachokitendea yule mwingine kitapewa tena wewe, kitarejeshwa kwako. Are you getting that? Sio kwamba wakati umetoa yule ambao umemtolea ndiye atakayekupa, lakini mambo yalibadilika. Nataka ujue hivi kama mtu wa neema, wakati tunaposema kwamba si kwa matendo bali ni kwa neema, mambo yalitoka katika matendo ya tit for tat, kulipishana katika mwili, na yakarudi katika roho, spiritual. You plant, you harvest. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata hii? Bwana Yesu asifiwe. You cannot plant hatred and harvest love and joy. You cannot plant jealousy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe uvune opposite. No. Ukiona mwenzako wivu, na wewe utaonewa wivu. Au huenda hautaonewa wivu na yule ambaye ulimwonea wivu. Lakini in spiritual realm mambo yanaendelea na kutendeka. It is a seed you have planted and you will harvest from somewhere else, even from someone else, not from the one that you have planted that seed in. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa yule tu, sio tu kwa yule ambaye umepanda ndani kwake. Hapana, unaweza kuvuna pia na mahali pengine. Panda wivu, uvune wivu. Panda wema, uvune wema. Panda chuki, utavuna chuki. Panda kiburi, utavuna kiburi. Panda uongo, utavuna nini? Uongo. In spiritual realm it is operating. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Give, one day you will be given. Mtu kama ako na shida anataka asaidiwe, give, msaidie yule mtu siku moja na wewe utasaidiwa. Sio yeye atakusaidia, sio necessarily. Na niliwaambia siku moja kwamba mara mingi hata kuangi ni huyo, sio huyo tu.
God will give you. Hiyo ni seed umeipanda in the spiritual realm. Mungu yeye ana shamba lake la chochote unachokifanya kinaingia katika shamba la kiroho na unakivuna kupitia hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So zungumza ukweli na wewe utavuna matunda ya ukweli. Yoyote atakapokuja kinyume chako ama atakapokuja kwako na uongo na njia ya uongo kukunyanyasa, Mungu ataleta revelation, ataleta mtu wa kukunusuru kwa ule uongo. Ule uongo hautakukalia na hautakuweza. Ujapopita changamoto fulani kwa sababu ya hali ya mtu ambaye anakupitisha na wewe unatenda wema, ile hali Mungu atakupitisha, ataleta mtu ambaye atakurescue katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe una rescue mtu mwingine mahali, Mungu naye atatuma mtu atakurescue wewe katika hali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipande mabaya kwa mtu yoyote hata ajapokutendea mabaya, because God is there, is working for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakushughulikia uvune kile ambacho unachokipanda. Matendo yako, wacha matendo yako yatoke yakiwa mazuri kama mtu wa Mungu na kama mtoto wa Mungu. Wacha matendo yako yawe mazuri because it is a seed. Tomorrow you will harvest. Tomorrow you will see it back. You will see it with your eyes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha matendo yako yakuwe mazuri. Be honest. Na utapatana na wale watu ambao watakuwa honest. Wale ambao hawatakuwa honest watakapokuja, Mungu atafanya njia upate kwamba wamekuondokea, wale honest wanaonekana mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bless other people. Wabariki wengine na wewe pia utabarikiwa vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema, for by the same measure, kile kipimo kile unachowapimia wengine na wewe utafanya nini? Utapimiwa kile kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siku nyingine hapo, usifanye watu wakiwa wanalia kwa ajili yako. Usifanye watu wakiwa wanalia kwa ajili yako. Wewe ndio umeenda umegonganisha yule, wewe umeenda umefuruka wale, umefanya yule mwingine amesikia uchungu, yule mwingine, na hauoni kama hiyo ni kitu, you're just taking it for granted. Unachukulia hivi. Don't allow that in your life. It is a seed. Chochote unachokifanya, it is a seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unakoenda wengine wanalalamika, wengine unapenda kuona wengine wakihuzunika, wengine wakilia kwa sababu yako. Umegonganisha so and so, umefanya fulani amepoteza kazi yake, umefanya fulani amevunja ndoa yake imevunjika, umefanya fulani umeibia mtu amebaki akilia, umemwibia yeye analia, umemnyang'anya yeye analia tu, wewe unafurahia, unaona unasherehekea. Utavuna tena. Chunga matendo yako. Matendo yako ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kukosa kukulipiza ama kukutendea, lakini matendo yako ni mbegu. Unaweza kosa kuyaona leo, but it is a seed. Mbegu anguka chini ikamea na iko na season, season ya kugrow na season ya kuzaa na season ya wewe ku harvest. Iko na season. So inawezekana unaweza tenda matendo mabaya leo na uone umeenda free, lakini chunga, maana kesho itakuwa imemea, itakuwa imezaa na itakuwa imefika season ya wewe ku harvest. There is a season of harvesting. Bwana Yesu asifiwe. Panda mazuri, season ya kuharvest ikija, uharvest mazuri. Ni mbegu gani unayoipanda wewe? Wewe una harvest gani? Uta harvest gani kesho? Wengine wetu sasa tuna harvest mbegu ambazo wazazi wetu walipanda. Wengine tuna harvest sahi mbegu ambayo tulipanda tukiwa wachanga ama wadogo, tukiwa saizi watu wazima. Wengine wetu tuna harvest mbegu tuliyoipanda tukiwa wadogo. Ukiwa kijana mdogo, msichana mdogo kwenye shule, una harvest pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbegu ya dhambi ambayo Adamu na Eva walipanda ilimea na ikazaa mauti. Na ndio maana wewe sasa hivi mwili huu unakufa kwa sababu ya mbegu ambayo Adamu na Eva walipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipanda, walikubali mbegu hiyo wakaipanda. Mauti ikashika kila mtu. Jehanamu inashika kila mtu pia, asiyetubu. Inashika asiyetubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo chochote tunachokifanya ni mbegu. Biblia Yesu mwenyewe akazungumza akasema kwamba mbegu isipoanguka chini Na haitazaa, itabakia vile vile. Akazungumzia hiyo kama mfano wa yeye mwenyewe kwenda Kalvari kufa na kuzikwa. Kumbe ilikuwa mbegu. Kristo Yesu kuingia kwenye mauti ilikuwa ni mbegu, na kufufuka kwake ile mbegu ilimea na ikazaa na ikazaa uzima, na ndio maana wewe uko mzima. It was a seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Anything you are doing, it is a seed. Hakuna kitu ambacho hakina mbegu. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unanipata kweli? Unanipata? Matthew chapter 8, chapter 7 verse 12 kwa haraka haraka. Matthew 7:12. Hata kama utasoma ukiandika ni vizuri. Matthew 7:12. Maandiko yanasema, therefore whatever you want men to do for you, ama to do to you, do also to them, for this is the law and the prophets. This is the law and the prophets. Kile ungependa watu wakufanyie na wewe wafanyie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ungependa kuchukiwa? Ungependa kuchukiwa? Usichukie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ungependa kunyimwa? Ungependa kunyimwa? Usinyime mtu. Ungependa kudanganywa? Basi usidanganye mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungependa kuibiwa? Usiibie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ungependa kukasirishwa? Basi usikasirishe watu. Na ukikasirisha mtu kwa sababu ya ulimwengu wa kawaida, hayo yote unaweza pata umefanya, kuwa mwepesi wa kujirudia na kutubu na kuomba msamaha na kufanya the right thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Learn to do the right thing because it is a seed you will harvest. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikanikumbusha mimi, inanikumbusha ushuhuda fulani. Inanikumbusha ushuhuda wapendwa. Saa zingine mimi hushangaa sana. Lakini mimi inanikumbusha ushuhuda mambo yanaishi. Haya mambo mbegu, haya mambo ni mbegu. Hapa ndio nilikuja nikagundua. Na nimewahi wapa ushuhuda huu siku moja. There is a time wakati ambapo corona ilikuwa imekita mizizi, tulikuwa na challenge kubwa. Mimi nilikuwa nimeacha kazi because niliacha kazi mwenyewe, niliacha kwa sababu sikutaka ile kazi, niliacha nikitaka mambo mapya, na corona ikaingia na hali ikawa tough, ikawa tight kabisa, nikawa kwamba sina kazi nzuri, na nilikuwa by the way nilikuwa nafanya biashara bado kidogo kidogo, lakini zile biashara hazikuwa zinaniridhisha, sioni nikienda vizuri vile nataka, na kwa sababu nilikuwa nimeacha na sikujua exactly what I'm going to do, nikaacha na nikaanza tu kufanya kuchoma mahindi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe acha kukaa kaa hapa. Nilichoma mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Nikachoma mahindi, nikauza. Nini mimi sijafanya? I don't know. Mimi nimefanya vitu mingi. Ukitaka kufanya biashara ndogo ndogo kuja tu nione. Mahindi nilichoma nitakuonyesha. Makaa mimi nimeuza. Scrap metals nimeuza. Naweza kukuonyesha mahali zimeenda, chuma, kopa, nini zote, plastic. Bwana Yesu asifiwe sana. Manguo niliuza. Manguo hizi naweza kuuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanauza nguo wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda. Lakini sikuwa specific nimejua ni nini nitafanya because nilikuwa nimetoka kwa kampuni, so nilikuwa natafuta kitu yoyote naweza fanya. Na sitaki kurudi kwa kampuni. Bwana asifiwe sana. So hali naye ikawa haiko sawa, vitu nilikuwa nauza zikawa zimezuiliwa kwa sababu ya corona, kwa sababu ya nini? Chuma zikazuiliwa na serikali, manguo, mitumba zikazuiliwa kwa sababu ya corona, vitu zikawa zinafanyika opposite. Bwana asifiwe sana. So hali ilikuwa somehow tight. Lakini kwa ile hali nilikuwa bado namtegemea Mungu na alikuwa bado mwaminifu, bado alikuwa anatutetea akituonekania. But it came a time ndugu mmoja akaokoka. Let me give this short, like a short testimony kwa ufupi tu. Ndugu mmoja akajoin tukiwa na crusade na akajoin ushirika wetu, ushirika huu. Ikaonekana huyu kijana alikuwa kijana mzuri, ana bidii kwa mambo ya Mungu, ibada asubuhi amefika, tukiwa na mkesha ako pale, maombi akosekani katikati ya wiki, every time ako na bidii kwa mambo ya Mungu. Lakini nayo maisha, alikuwa ndio amemaliza shule na ana shida, baba yake ana shida, wanang'ang'ana kwa mjengo, zingine hawapati kibarua yenyewe, pia na wao wanapitia hali ngumu. Hata shati hakuwa nayo, imeraruka shati. Lakini ni kijana anapenda Mungu, ametoka mashambani. Bwana asifiwe sana. Nikasikia nina Huruma na yeye, nikampenda tu kijana amejitolea na Mungu. So nikasikia na huruma na yeye, lakini mimi nitampa nini? Kwa sababu nami pia sina kazi nzuri ambayo nitamwajiri ama nitamconnect anywhere. Sikuona chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ile hali ikaingia kwa moyo wangu kwamba kuna ndugu mmoja yeye anafanya kazi ya biashara kidogo kidogo somewhere, na nikaona huyu kijana kwa sababu hajakuwa na kazi na sikupenda anapoenda kwa mjengo akiumia, na ni kijana mdogo, nikaona afadhali nimuunganishe pale na yule ndugu, na nikamuunganisha na yule rafiki yangu, akafanya na yeye, akaanza na yeye kazi, akamfundisha kazi, wakawa wanaenda na yeye town, anamfanyia kazi kidogo kidogo, anamlipa pesa kidogo. Bwana asifiwe. Lakini kwa ile hali ya kuendelea hivyo mambo nami mambo yule sasa ikawa kwamba alipoingia kwa ile kazi naye anafanya ile kazi vizuri, lakini mimi mambo bado ni yakawa ni magumu sana, mambo bado ni magumu sana. Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe sikujua huyu kijana kumconnect pale ilikuwa ni seed, it was a seed. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unapata napojaribu kusema unachotenda ni mbegu. Bwana asifiwe sana. It was a seed. Mimi mwenyewe niko katika hali ambayo ni challenging, lakini sasa yule ambaye nimechukua nikamweka pale mahali ambapo nimemweka, kumbe ilikuwa ni mbegu. Sikujua it was a seed. Mimi mwenyewe sikusikia kama naweza fanya hiyo kazi, na sikutaka hata sikusikia kama naweza ifanya. Lakini kuna yule, kwa sababu niliona ni kama sitawezana na hiyo, lakini huyu kijana akaingia pale, kumbe alikuwa ndio seed pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akafanya kazi, akafanya fanya pale kazi, ikafikia mahali naye mama naye akafutwa kazi. Yeye naye alikuwa pale kazini anashikilia kidogo, naye akafutwa kazi. Sasa ikawa sisi sote tuko hapo nyumbani. Sasa hata afadhali mimi ninakimbia hapa na pale, yeye naye sasa angefanya nini kingine? Anataka kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizo huyu mtoto huyu msichana wetu alikuwa mdogo sana, alikuwa mdogo, kwa hivyo hawezi enda ati atoke aende kufanya kazi za biashara vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo ndipo ilikuwa connection. Ilibidi alipotoka naye mama akawa na bidii. Wapendwa wa dada, tuwe na bidii na moyo wa kufanya vitu. Usione kama huwezi fanya vitu, you can do things. Bwana asifiwe sana. Naye akawa na moyo na bidii, na tukikaa na hiyo kijana wazo likakuja, unaweza jifunza hii kazi ya huyu kijana, na akakubali. Mama naye akawa ready, ako willing, na kijana naye ako willing kumfundisha ile kazi. Yeye alikuwa seed, ameenda pale na akajifunza. Sasa amebadilika, imekuwa kwamba sisi hatuna. Sasa mama ndio anaenda ajifunze tena ile kazi yenye yeye alijifunza. Do you see that? Kuna kitu unaona hapo? Sasa yeye ameenda akajifunza, na mama alipoenda kujifunza, ikawa yeye hataweza kuifanya vizuri sana, inaweza kufanyika vizuri sana na mwanaume. Sasa ikawa nimsaidie, hata kama nafanya zangu nataka nimsaidie, maana hawezi peke yake vizuri. Sasa ikawa mimi nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijui kumbe ni seed na connect. Mimi nimsaidie. Kwa ile harakati za kumsaidia, ikawa sasa hata mimi ndio nimeingia pale deep hata kuliko yeye. Bwana asifiwe. Ikawa mimi ndio nimeingia pale deep kuliko yeye. Na yule kijana alikuwa amejifunza, yeye bado aliendelea kufanya ile kazi jinsi ambavyo alijifunza, na alibakia ako pale kwa ile level. Lakini mimi nilipoingia pale nikaonekana sasa na mimi pia yule kijana pia naye amepanda ile seed kwetu pia. Tulipanda kwake naye amepanda kwetu. Bwana asifiwe sana. Yangu ikawa imenawiri serious. Na ikawa sasa ile kazi nimeiweka serious. Sasa ikawa tena yeye aije kwangu. Na vile nilipoiweka serious, ikawa tena kwa ile harakati za kuwa serious pale, Mungu akafanya connection ya kazi nyingine ndani ya ile yangu, ile ambayo nimejifunza kutoka kwa yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya connection nyingine ya kazi ambayo iko more serious than ile ambayo niko nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa ikawa hii kutoka kwa ile seed ya kwanza ambayo tulipanda, hii nyingine serious imekuja kutokana kwa ile tu. Sasa sitafanya ile, lakini ile imenifanya kupatana na mtu ambaye angeniunganisha kwa kazi ambayo itakuwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaingia kwa hiyo ambayo iko serious. Haleluya. Na kutoka kwa hiyo ikawa sasa maisha ikabadilikia pale kutoka kwa ile hali, na nikabadilisha pia mwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine na mwingine. So in my testimony sahi naweza sema kwamba kuna seed nilipanda mahali Na nilipanda kwa mtu ambaye hakuwa anaonekana kama inaweza kuwa seed, hata sikujua, I didn't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoka kwake up to now naweza sema kwamba hata saa hii ni hiyo seed. Bwana asifiwe. Na yeyote ambaye anafuata pia kwa ile channel ni hiyo seed. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ninajua nina connect kwa zingine serious and serious. Bwana Yesu asifiwe sana. And I will still continue planting seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo seed, mama akavuna hiyo seed pia yeye. Kwa hiyo seed, Masi yako kwa hiyo seed. She's the one of the seed. Bwana Yesu asifiwe sana. I think some of you here, you are also in that seed. Bwana Yesu asifiwe sana. And it's not the end. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna kitu unapata. It is a testimony that I planted something bila kujua kwamba ilikuwa ni seed. Haleluya. Although sometimes unapanda, sasa kama hii unapanda ukitarajia pengine umepanda mbegu, to make it sad, sometimes unapata kwamba pale mahali umepanda ndio unaweza kuharvest, lakini pia unaweza kuharvest hata machungu. Bwana asifiwe. Yule ndugu alikuja na akawa kama seed, lakini alipomaliza na tulipovuna na ikawa iko stable vizuri, na yule ndugu naye akawa tena ameleta uchungu, kwa sababu kile tulitaka tufanye na yeye kikamilifu hakuendeleza. Alikuwa anaitwa na Mungu, na hii ndio ile ambayo wateule wanaharibu hata in the kingdom of God. Hii ndio mbegu ambayo inakula mwili wa Kristo vibaya in the kingdom of God. Unaweza kuwa umeitwa vizuri, ulelewe vizuri, mtumishi wa Mungu anakushika mkono, anakulea vizuri, anakutengeneza hivyo, anakuinua akitarajia kwamba utaenda mbali, akuinue, muinuke pamoja, you make create, mtengeneze testimony. Lakini kwa sababu ya kosa kujua kwamba chochote unachokifanya ni mbegu, unarudi unapanda mbegu mbaya, unarudi unamkasirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unarudi una rebel, unapata kama ni mtu ameinuka kidogo, ameinuliwa kwa madhabahu, amekuwa mwalimu, mhubiri, mwimbaji, mtumishi mzuri, akishang'aa vizuri anaongea kinyume cha apostle, kinyume cha pastor, mke wa mchungaji, wa shirika. Akipata wale ambao wako na hiyo seed ya ubaya ndani yake, basi kama ni mtu ambaye pengine anaweza hubiri kidogo, anaharibu kanisa, anavunja ama anafanya vitu kama hizo, wanaenda na ile seed ya rebellion. Bwana asifiwe. Na ile seed ya kuchukiza kwa madhabahu, wanaenda na ile seed. So wanaenda pia wana harvest. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But the point is, chochote unachokifanya it is a seed. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutoka kwa huyo kijana, mbegu ambayo alipanda, I can testify that even now. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitegemei commitment yako mimi ndio tulipe hapa. Hapana. God pays this place. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So siwezi kuhubiri injili ya kudanganya hapa. Nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli ili na wewe ukue sawa, maana mimi sitaki kitu kutoka kwako. Namtegemea Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Na wewe plant a good seed. Do good things. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda wema kwa watu. Tenda kitu ambacho unajua utakivuna kesho, because chochote unachokipanda leo kiko in process. Kama ulipanda jana, jua kiko katika process ya kukua na kugrow, utakiharvest. Kama ulipanda mbaya, rudi kwa magoti yako, anza kulilia Mungu, anza kuomba Mungu msamaha na uanze kupanda mbegu nzuri kutoka leo, because you will harvest. You will harvest. Bwana asifiwe. It is real. It is in spiritual realm and it is real. Si ati ni mchezo. It may take time, but it is real. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Yesu akasema kile ungependa kufanyiwa fanyia na wengine. Wewe unafanyia wengine nini? Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini huko unakotembea? Unafanya nini? Kwa hiyo jamii, familia, what are you doing? Unafanya nini kizuri? Unafanya nini ambacho ukiharvest kesho utasherekea? Kile unachokifanya sasa hivi ukikiharvest, ukikivuna kesho utasherekea, utafurahia, utacheka, utasmile. Kile unachokifanya leo kikitokea umekivuna hivi, kinakaa aje? Kinakaa namna gani? Kipime, kiangalie. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anapata? Ukichukiza wenzako, jua kwamba na wewe utachukizwa tu.
Okay, Philippians chapter 2 verse 3 and 4. Philippians 2, 3 and 4. Philippians 2. Kuna mtu amefika hapo? Verse 3 and 4. Maandiko yanasema hivi. Let nothing be done through selfish. Sikia hii, through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Verse 4. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Meaning kile unachokifanya usifanye tu kidhani ni wewe unajifanyia, usifanye tu kwa selfishness, usifanye mambo ya kibinafsi na kufikiria tu mambo yako ya kibinafsi, ukihurt wengine, ukichukiza wengine, ukiibia mwingine, ukitenda ubaya, ukinyima mwingine, mwenzako akiteseka, ukimchekelea, unafurahia mwenzako akiteseka. In family, pengine ati kwa sababu ni wa auntie, auntie alifanya, unalipiza mabaya, auntie alifanyanga, mtoto wake anafanya hii, wacha akae hivyo kwa sababu auntie alifanyanga, huyu uncle kulikuanga, oh, wanapitia hiyo kwa sababu hiyo, na unasherehekea. Don't celebrate that. Chochote usione upande wako, ona uchungu ambao mwenzako pia anaweza kuhisi kwa kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwenzako anahisi uchungu, chukua uchungu kwa upande wako, kuwa mzuri kwake, be kind to that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione mwenzako, nilisikia mwingine wanasherehekea ati mtu anapigwa mawe kwa sababu ameiba. Ameiba ama anachomwa. Anasema huyo ni mzuri anachoma, huyo mwizi anafaa achomwe. Unasherehekea. Wacha achomwe, wewe na umeokoka unaona mtu anachomwa na tiles kule ama anapigwa na mawe. Oh, wacha achomwe ama apigwe na hiyo mawe, yeye ni mzuri mwizi. Wewe unasherehekea, waizi wanasumbua sana. We don't celebrate that. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisherehekee hiyo, don't. Angalia pia ile uchungu, na wewe ukiwa ndani ya ile uchungu, kabla hujafanya chochote na kabla hujasherehekea mwenzako anapitia kitu ama anafanyiwa kitu, jiweke kwenye ile miguu uone kama ni wewe uko pale unafanyiwa ama unapitia. Jiweke pale, don't be selfish. Wewe unaona kwa sababu wewe uko sawa leo, so mwenzako yule you don't care. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie shilingi 100 nile, na wewe uko na shilingi 10,000 umenyamazia nayo. Ah, mimi sina, na unanyimana na unajua uko nayo na iko kwa account na imenyamaza. Hey, siku moja na wewe pia utakuja uombe ile 100, kwa sababu huyu pengine ako honest. Mungu anaona ndani ya moyo wake na anaona pia ile katika hali yako nayo. Wewe kile unachokifanya kesho pia na wewe utajipata, na wewe pia unaomba hiyo 100, na pia mtu atakunyima tu the same same. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. It operates spiritually. Be very careful spiritually. It is there. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa mambo ya grace, kwa mfano kama grace, watu ambao tukiingia kwa mambo ya matolezi in grace, watu pengine pia wanaichezea kwa sababu we don't preach the law of tithe. So because of grace, unasikia kwamba wale watu ambao wanajifunza grace, they don't give, kwa sababu wanasema it is not by force, it is not. So you play with that. Don't do that. It operates spiritually. Give and it shall be given back. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Are you getting that? Give and it shall be given back to you. Wewe kuwa stingy, kamata, lalia, kalia. Nyima mpaka Mungu, nyima mpaka wenzako. Na wewe pia yako inakuja. Bwana asifiwe. Mambo yatakapoenda anza kwenda kona, ndio utaanza kusema ama ni kwa sababu sifuati law, ama ni kwa sababu kumbe hapana. Wewe umetumia grace vibaya. Do the right thing because it is a seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Don't be selfish. Don't be selfish. Usiangalie tu wewe, usiangalie tu wewe ukihisi vizuri uko sawa, umekuwa comfortable, angalia pia wengine. Ukisherehekea, tamani kuona wengine wakisherehekea. Ukipata pesa, wacha wengine pia, tamani kuona pia mwenzako anapata pesa. Bwana asifiwe. In fact, that is my prayer. Mimi ningetamani kila mmoja wenu hapa awe na kazi na awe na pesa. That is my prayer and I will do what I can do. Kama wewe utatembea na mimi, I can just do what I can do to see kila mmoja kuna kitu anapata anafanya, because it is good. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uko nacho na mimi niko nacho kitu, nikiingiza ka kitu na wewe uko na ka kitu, sitataka nione kila wakati unaombaomba unateseka. No, that is not good. Usipende hivyo. Kuna watu wanapenda hivyo. By the way, I have seen many people. Nimeona watu wengi ambao wangeenda mbali sana. I can remember, siwezi sema ni nani, lakini I can remember kuna wachungaji wahubiri ambao niliona wanaweza kwenda mbali na we were under them. Walikuwa wanatembea chini yao, lakini walikuwa stingy na walikuwa ni wao, I and I. Saa zingine tunawaambia, no, you're doing wrong, hata kama wewe ni preacher. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri hata kama ni preachers wako right, sometimes wanakosea pia. Bwana asifiwe sana. Ambia you are wrong, try to do the right thing. Lakini walikuwa wanapenda kuona watu wakiumia, watu wakiwa ni wao tu. I and we and I and my family, not anybody else. Sasa hii ukienda kuangalia mteni hata utashangaa sana. There were watu walikuwa juu, walikuwa na pesa, walikuwa na magari, but wamebakia tu wao na wao. Na Mungu amewaachilia wabaki wao. Nobody wants them. Na hakuna mtu anataka hata ku relate na wao because hiyo kitu imemea, hiyo mbegu imemea. Wao hawakutaka wakirelate karibu na wewe, wana relate na wewe kupata kwako. Just kunyonya kwako. Wewe nyonya watu na wewe pia utanyonywa tu. Bwana asifiwe sana. Akirelate na wewe ni kunyonya kwako, lakini wewe ukijaribu kutaka na wewe asimame na wewe hataki, yeye hana shughuli na hiyo. Utasikia venye atalia, utasikia hata simu yako amezima. Niliwaambia last time hapa, tukaita mpaka kwa meeting, kwa fundraising, akazima simu. Yaani amezima mpaka unapata kwamba kwa sababu hata simu yako ukipiga anaona tu unataka kumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye anaona tu ni mimi niko nazo, so let me, yes, inawezekana uko nayo, sikatai, but unajua hata kukaa tu na mtu, maybe sometimes unainua mtu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijiangalia tu wewe and you don't want to care other people, basi inafikanga mahali na unapata hiyo inakuwa mbegu na inamea katika spiritual realm. So don't celebrate that, but don't do that. It is wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't. Ukiwa nacho, furahia pia kuona mwenzako ako nacho. Kaa na wenzako. Encourage others, build others, encourage others. You will be encouraged wakati na wewe pia utakuwa katika challenge, because hizo vitu zinakujanga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika challenge, ni encourage. Kuwa tu karibu na mimi hata kama hakuna kitu naweza fanya sana. Just encourage me, build me. Na mimi pia nitakubuild mahali pengine. Pengine niko down lakini nina kitu. Hakuna mtu ambaye hana hazina ya maana, hata akiwa maskini, hata akiwa anakaa aje. Hakuna mtu ambaye hana hazina ya maana ndani yake. Inawezekana hazifanani. Ile iko ndani yangu haifanani na yako. Bwana asifiwe. Kuna leo unawezekana kwamba unahitaji kile kiko ndani yangu. Unahitaji kile kiko ndani yangu na ninakuona uko chini au unakaa hivi, unahitaji kile kiko ndani yangu kimejimanifest, kinaonekana kikusupport. Kinapokusupport kesho kile kiko ndani yako kitajimanifest na mimi nitakuwa sina na kitanisupport. Bwana Yesu asifiwe sana. We need each other. Panda mazuri kwa mwenzako, kesho utapata pia yale mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umepata? Let us not be selfish. Kuangalia tu pande wako. Bora wewe yako imekuwa mzuri, bora mimi nimekula mzuri, bora mimi nimepata hii, bora mimi nimevaa vizuri. You don't want to know na kuchekelea wengine. Don't do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 10 verse chapter 12 verse 10. Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka Romans chapter 12 verse 10. Romans, Warumi, maana kwa Kiswahili 12 verse 10. Maandiko yanasema hivi. Be kind, affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preferences or come on, whatever, to one another. I think it's to prefer one another. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuwatanguliza wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuchukuliane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tutangulize wale wenzetu, wale wenzako. Tanguliza wale wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mazuri ukisherekea, sherekea na wale wenzako. Taka kuona mwenzako akisherekea. By the way, Bwana Yesu asifiwe sana. You getting that? Bwana Yesu asifiwe. Taka kuona mwenzako akisherekea. Kesho na wewe pia utasherekea. Sawa sawa. Wakati utakuwa katika hali ngumu, prefer wale wengine wakuwe wako pia katika hali nzuri.
Bwana asifiwe. Wewe wahesabu wale wengine kuwa bora kuliko hata wewe. Bwana asifiwe. Kwamba wanastahili haya mazuri hata saa zingine kuliko wewe. Yes, kama uko nayo unajua huwezi kujinyima mazuri. Ndio maana maandiko yanasema love others as you love yourself. Mpende mwenzako kama unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akasema, maana hii inamaliza nini? Sheria na unabii vyote imekamilisha. Ikamilisha sheria na unabii. Love your enemies, love them, love others. Mpende wenzako kama vile unavyojipenda. Meaning kile ungetaka kupata, penda pia na utamani pia wenzako wapate, wenzako pia wakae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Napo aha, acha nisome pia verse 19, the same same book, verse 19, verse 19, 19 to 21. 19 to 21, maandiko yanasema hivi: Beloved, do not avenge yourselves. Do not what? Avenge yourself. Usilipize kisasi. Sikiza hii vizuri sasa, maana tunaelekea kumaliza. Do not avenge yourselves, but rather give place to wrath. Usilipize kisasi, usije ukaachilia hasira ya Mungu, yaani usije ukainuka na hasira, achilia hasira ya Mungu yenyewe ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Do not avenge yourselves, but rather give place to wrath, for it is written, vengeance is mine. Maandiko yameandikwa hivyo. Mungu anasema kisasi ni changu, usilipize kisasi. God is there, my brother and sister. You just do the right thing. God is there. He will avenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kumaanisha kwamba wewe pia jiangalie uko upande gani, kwa sababu wakati unapotenda mabaya, wakati Mungu analipiza, atakulipa. Mungu analipiza, sio analipiza ya upande wake, analipiza kutoka kwako na kwa huyu mwingine, meaning unavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko upande gani? Upande ambao hasira ya Mungu, wakati Mungu anakuja ku avenge ama kulipiza, uko upande ambao hasira ya Mungu itaangukia, ama uko upande ambao mbegu nzuri ya Mungu, mavuno mazuri yataangukia? Uko wapi? Wakati mwenzako atakosa kukulipiza, alafu Mungu akuje kumlipizia. Mungu akija kumlipizia, utapata mazuri ama utapata ghadhabu na hasira ya Mungu ikikuangukia? Be very careful. Hakikisha ghadhabu ya Mungu isikuangukie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu unapata? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaacha wenzako, ukiwafanyia wenzako mabaya, wakilia, wakilalamika, oh, huyu ndugu, huyu dada, huyu nani, kwa nini hata asikii? Wakikwambia hata usikii, wakikuongelesha, you don't want to know, you just selfish, unaona tu upande wako, you don't want to understand, you don't want to do what. Wakati ambapo Mungu atakuja kuwalipizia, itakuangukia gani? Mzuri ama mbaya? Itakuangukia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ikuangukie mzuri, na wewe pia watendee wenzako mazuri na usilipize wenzako, wacha Mungu atakulipizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema kwamba vengeance is mine, I will repay, says the Lord. I will do what? Repay, says the Lord. Na hii nayo ina apply. Ajabu ni kwamba hii hai apply kwa wale ambao tu wameokoka peke yao. Hata ukifanyia mtu mwenye hajaokoka, hata kama ni mtu mwenye hajaokoka akifanyia hivyo, kila mtu atakuwa repaid, kila mtu analipizwa, analipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ndio maana nikasema kwamba it is a seed. Na hiyo ni naweza kuita aje? Hiyo ni naweza kuita ni kanuni kuu, kanuni yenye msingi inayotokana na Kristo. Ni kanuni ya msingi inayotoka kwa Kristo. Akasema watendee wenzako ile ungetaka kutendewa. Haimaanishi ameokoka hajaokoka, haimaanishi ni ndugu ama ni dada ama ni rafiki ama ni adui. Mtendee mtu mwenzako kile ungependa kutendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni yenye msingi ya Kristo kwa wale wanaomwamini na wasiomwamini pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni, na katika sheria pia iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sheria ilikuwa ni ya kimwili. Dunga mtu, toboa mtu jicho na wewe unatobolewa jicho. Ukikata mtu mkono, haijalishi ni nini ilifanyika, ukakata, na wewe pia utakatwa mkono. Ukinyang'anya mtu na wewe vyako vitachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa saizi si kimwili, saizi ni spiritual. They are operating spiritually, my brothers and sisters. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitendewa wema, rejesha na wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitendewa wema, rejesha na wema.
Na ukitenda wema, jua kesho utaivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. I will repay. Therefore, if your enemy is hungry, feed them. Adui wako ana njaa, mlishe, feed them, maana wewe Mungu atakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. If he is thirsty, give him a drink, for in so doing you will heap coals of fire on his head. Haya ya sasa, hapo ndio mahali kuna mambo mazito. Kumbe wengine wetu tumeshawekewa mioto, makaa ya moto kwenye vichwa. Watu walitutendea mazuri, tukachukua na tukavuna mazuri yale, na tukarudi tukawapandia mabaya, tukatenda mabaya. Biblia inasema kwamba kumbe wanapokutendea yale mabaya, wewe watendee mazuri. Hii ndio njia ya kuwasha makaa ya moto kwenye kichwa chao, yatawakula wao wenyewe. Be very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanyiwe mazuri ukarejesha na mabaya. Don't, don't. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia, my brother and sisters? Are you getting this? Ulisomeshwa ukafikishwa mahali fulani, na pengine haikufika venye ulikuwa unataka. Mzazi alikuwa anakusomesha na alikuwa amesomesha wale wengine, wewe ukabaki hukufika pale secondary ama ukabaki primary, pengine hali ilikuwa ngumu. Wakati umeanza kufanikiwa, umeanza kupata kitu, unaanza kusema sitapea mzazi kitu kwa sababu hakunisomesha mimi nifike kama so and so, na pengine ile so and so unayemsema hata hana kitu chenye wewe uko nacho. Wewe Mungu amekuonea neema na huruma amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unalipiza yule mzazi, ama pengine ni ndugu ama ni dada yako unamlipiza. That is wrong. Don't do that. You will harvest. You will harvest. Don't do that. Don't repay it. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maybe walifanya makusudi ama hawakufanya makusudi. Don't repay it. Don't, don't. Uta harvest. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia hiyo. Wewe fanya mazuri. Mungu amekubariki. Endelea katika ule yale mazuri. Thank God where you are. Thank God for what you can do. Thank God. Do not repay. Badala yake, kama wewe unaona huyo ndio adui yako, basi mpe chakula akiwa na njaa. Basi kama unaona ni adui yako, mpe maji anywe. Nilishangaa sana nikisikia ndugu yangu mmoja mahali akisema, oh, wazazi hawakunisomesha, oh, sijui kwa nini, so siwezi kuwasupport, nimejitenga na wao nini. Hai, nikashangaa huyu kijana anaongea namna gani? What is this? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitenga, utawatendea mazuri kwa sababu hawakutendea, hawakusomesha, hawakufikisha wapi, na umejaliwa neema na uko na pesa, pesa uko nayo unapata, you are trying to repay. Hai, hai, hai. Na umesahau kwamba na wewe unazaa. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sherekea, kwa hiyo uogelee ndani ya hizo vitu mzuri, wakati unafika wakati wako na wewe unazeeka na wewe unarudi pale chini, na hizo vitu zinachukuliwa zote zinaondoka mbele yako, na wale watoto ambao umesomesha na hiyo mali yote ulipambana ukinyima wazazi wako, inakuja hiyo mali inaongezeka iko mikono yao, na wao pia wanaanza kukulipia, na sio pia kupenda kwao, pengine kitu kina happen tu wanajipata wanafanya kitu wrong kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't repay. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi lipiza, usilipize. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba usilipize. Badala yake wewe tenda mema. Kama wataendelea kutendea mabaya, wewe endelea kuwatendea mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu kuwatendea mazuri. Hiyo unawawekea makaa ya moto wapi? Kichwani. Na wewe unapotenda mazuri ni mbegu unapanda. Wewe utaendelea kuvuna mazuri, utaendelea na kunawiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not be overcome, verse 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Overcome evil with good. Kwa nini mimi nashangaa hata Wakristo katika Mungu atusaidie mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ndio hii spirit imeingia ndani. Many Christians are being overcome by evil, not by good. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu anasema tunaenda kwa maombi kufast na kuomba ili wachawi wakufe, ili waganga wakufe, ili maadui wetu wakufe. Naenda kutoa sadaka ili maadui wangu wakufe. Naenda kutoa sadaka ili wale wananionea mabaya wateseke. What is that? Where did that come from? That is not from our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting that? Kuna vile unapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata kweli. Yawezekana uko na uchungu ya deep sana. Yawezekana uko na uchungu hata yule mchawi labda ndiye aliua mama yako ama baba yako. Don't pay them. Don't. Just trust God. Mungu atakuhifadhi wewe, atakulinda wewe, hutauawa na huyo mchawi na huyo mganga. Badala yake utaendelea kuinuka na kuinuka. Akirusha uchawi wake anapata haitafanya kazi, hata itamrudia yeye mwenyewe. Itamtesa yeye mwenyewe bila hata wewe kuomba ama kumwombea. Don't worry. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't bother. Ati unapigana na wao, unawatendea mabaya, unawalipiza. Don't worry. Don't. Overcome evil by doing good. Bwana Yesu asifiwe sana. And remain faithful katika kanisa. Dada, usilipize dada mwenzako mabaya, ndugu mwenzako mabaya, usichukie mwenzako. Hati sasa leo praise and worship, hati sasa kwa sababu dada fulani Nilikuwa naona vitu kama hizo. Fulani hakunibaki vizuri kwa microphone, kwa hivyo hata yeye akichukua microphone akianza kuimba, hata mimi pia naweka microphone chini. Hii kuna vitu zinafanyika kwa hii dunia, hata hapo kwa madhabahu saa zingine huku kwetu sijaiona. Nilikuwa naona vitu kama hizo mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kwa sababu hiyo sasa mimi pia naweka chini. Can you imagine? Kwani unaimbia mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sijui kwa sababu fulani kwa kanisa amefanya, oh, si mimi sitaenda kwa ibada. So ni kama unalipiza huyo mtu kutoenda kwa ibada. Pastor alisema, pastor alinikosea mahali. Oh, sasa sitaenda kwa ibada. Kwani unaendea pastor kanisani? Kwani uliokoka kwa sababu ya pastor? Unaomba, unaabudu kwa sababu ya pastor? Don't you know God that you are serving? Are you following pastor? Kama unafuata pastor, you are lost. You are lost. Follow God. Do for God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata kweli. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa sababu ya Mungu. Kwani hata pastor anaweza kukosea? Mlipe mazuri. Si ndio? Ambia mwenzako unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Pastor anaweza kuwa amekukosea. Sasa wewe unamlipiza mabaya ati ukose kuingia kwa ibada ama ukose kufanya nini ndio afanye ndio asikie nini ndio ukue aje. Si mlipe mazuri maana utavuna. Wakati unapoanza kumlipa mabaya wewe unapanda mbegu mbaya na hata labda yeye ajui. Wewe ndio utaenda ukiumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting that? Tusikuwe na ile moyo wa kutakanga nilipize mtu nifanyie mtu mabaya kwa sababu mimi si no. Napomalizia. Namalizia Galatians chapter 6. Malizia hapo. Nataka tusome hapo sote. Hapo nataka tusome sote, malizia hapo. Galatians chapter 6 verse 7 to verse 10. Maandiko yanasema hivi. Do not be deceived. Galatians chapter 6 verse 7 to verse 10. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, for whatever a man does, sows, that he will also reap. Usidanganyike, chochote unachokipanda lazima utakivuna, utakivuna. Aha, verse 8. For he who sows to his flesh will also the flesh reap corruption. Yule ambaye anapanda kwa mwili, hasa hayo mambo ya kulipizana mabaya, kutendea wengine mabaya, hayo ni mambo ya kimwili. Unapopanda kwa mwili hivyo na wewe utavuna tu hizo corruption. Hayo mambo ambayo utakuwa unayapanda. They will reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Verse 9, and let us not grow weary while doing good, for in due season, sikia, usichoke kutenda mema, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, hata wameokoka kama hapana, especially to those who are of the household of faith. Watu wote, especially kwa wale ambao ni wa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi wa ndugu na wadada, tukuwe na moyo wakati tunapata opportunity wa kutendeana mema, tutendeane mema. Wewe umeinuliwa na mtu mahali, umeinua wangapi? Na wewe unataka kuinuliwa mahali, umeifikiria kuinua wangapi? Hata chokora, pengine hauna hata uwezo. Wengine wetu baraka zetu zimefungika, hata mtu hakuoni akitaka kukuinua hauonekani. Oh, you getting me? Kuna kitu unasikia? Unaweza pata umefungika kwa shimo fulani, hata mtu ungepata tunaitanga destiny helper, mtu ambaye angekushika mkono akuinue mahali fulani, lakini hautaonekana, hauonekani. Ile destiny helper anafungua macho, hakuoni kwa sababu wewe hujawahi fikiria hata siku moja kuinua mtu mahali. Wewe unafikirianga tu I and I, selfish. Hujawahi fikiria kuona mtu ako shida, naweza muinua aje, naweza msaidia aje. You have never thought about that kwa mawazo yako. Hebu ingie hiyo. Ukipata opportunity ya kutenda mema, tenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako fikiria kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtu fikiria kutenda mema. Ukipata opportunity, ukiona mtu ako chini, kama kuna vile unaweza tu kumsaidia hata kama wewe huna uwezo, try to do something. Inawezekana hiyo ndio mbegu unapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. The same same hii ninapoongea nikimalizia hapa, nikaona mengine pia, mzee fulani alikuwa mahali akitembea, akiingia kwa gari na mzee tajiri tu, nilikuwa hiyo nika clip nilikuwa nimeona mahali. Tajiri tu, lakini ilinikumbusha kitu. Akaangusha pesa zake na kama msichana kanatembea tu kama maskini. Hakana chochote, kakaokota, kachokora. Akaokota zile pesa na ile zilikuwa zimeanguka kutoka kwa file mtu alikuwa amebeba. Akaokota na akamuita na akampea. Na yeye hana kitu na ni mtoto Chokora akapeana ile pesa kwa ile tajiri. Tajiri akachukua na akafurahia sana na akashukuru Mungu. Na alikuwa na stress na akampea pesa kiasi na akampea kanote kameandikwa pale, fanya chochote unacho, hii pesa itumie vizuri na chochote unachofanya kitazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akafurahia sana. Na akaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alienda akateseka. Biblia imesema in due season, si ndio? Alienda akateseka, akatembea na ile pesa, akaanza kuuzauza vitu mtaani kidogo kidogo street, watu wanamtukana, nini, wengine msichana ambaye hataki ulimwengu mbaya, wanajaribu kumuingiza kwa vitu za ukahaba za shetani, akakataa. Baadaye ikafika mahali kwa ile bidii anafanya kazi, akajipata anauza maji akitembea kwa barabara. Siku moja akapoteza pesa zenye ameuza nazo maji zote, na alikuwa amepewa. Kuna wale watu wanaendanga anachukua, unachukua stock, unaenda unauza, alafu unarudisha, unalipa ile pesa. Wewe hauna pesa, unachukua tu unauza, unarudishia mwenyewe, unachukua interest peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye ikawa amepoteza hiyo pesa yote, hakuna chochote mpaka pesa ya tajiri. Alirudi akiomba msamaha kwa tajiri, lakini kumbe kule kuomba msamaha, kumbe ndio alikuwa sasa tena anainuliwa kutoka kwa ile msamaha. Kumbe tajiri ndio alimuinua. Sasa akamwambia, wewe hata nimeona venye umekuwa ukifanya kazi, sikudai pesa na nakuinua, utakuwa kwa hii kampuni sasa. Na akamwajiri. Kumwajiri kidogo, kumbe hiyo kampuni ilikuwa iwachwe. Bwana asifiwe. Akaachiwa ile kampuni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Nakata kwa sababu ilikuwa ni story. Akaachiwa ile kampuni. Kuachiwa ile kampuni kidogo kidogo, ile mzee ambaye alimpa pesa kidogo akamtendea wema. Siku moja wakakutana mahali, yule mzee naye amepitia hali ngumu, mali yake imepotea, ameibiwa kila kitu. Sasa ikawa tena huyu mtoto ndio amekuwa tajiri mwenye ile kampuni kubwa, na huyu mzee alikuwa karibu auawe na watu. Huyo mtoto kale kamsichana kadogo kamekuwa katajiri kana pesa, kakakutana na huyo mzee ako na hali mbaya. Hao kamsichana ndio kalimnusuru yule mzee tena, na akamrejesha kwake, na akakamata wale watu walikuwa muue, na akamrejesha katika maisha mazuri tena ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ikanikumbusha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokifanya unapanda mbegu na utakivuna kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. In due season. Ile shida nyingine ambayo tunakuwa nayo ni ukipanda leo, unataka uvune leo ama uvune kesho. Especially kwa generation ambayo tuko ndani ya 21 generation, 21st generation. May God help us. Maana watu sasa hivi wanataka nipande leo nivune leo. Nitolee Mungu leo sadaka, kesho nione miujiza. Niombewe leo, kesho miujiza yangu ikamilike. In due season sometimes unaweza kuombewa leo, kuna mambo unataka yatendeke katika maisha lakini yanakuwa in season. Kuna process. Mungu anataka kuconnect hapa, akuconnect pale, akuconnect pale ili atimize ile maono uliombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili ulikuwa unataka Mungu akupee gari, Mungu atakupea. Anamconnect pole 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 pole, lakini endelea kutenda wema, endelea kuamini Mungu. In due season we harvest. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umepata? Kuna kitu umepata? Nimesikia nikwambie hiyo leo. I don't know why, lakini nimesikia niambie watoto wa Mungu hiyo leo. Nimesikia nikwambie hiyo kwa sababu sometimes unaweza kuwa unapita kwa hewa and you don't understand. Plant and you shall harvest. Na mtu kama huyo hata ukimwombea, hata ukimwekea mkono kwa haraka haraka tu, mambo inaanza kubadilika kwa sababu anafanya mambo ambayo yanastahili. Matendo yako ni mbegu. Matendo yetu ni mbegu na tutavuna. Ni mbegu yenye kuvunwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Umepata kitu? May God bless you. Sikutaka.